Matendo 20 mstari wa 28 na kuendelea. Tutakwenda Tesalonike wa kwanza 5:11 hadi 13. Tutamalizia na Waebrania 13 mstari wa 17 na 18. Matendo 20:28. Tuanzie hapo tukiinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu kuomba kibali kwa mwandishi ambaye ni Roho Mtakatifu. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, mfalme wa ajabu, twaja mbele zako kwa kicho na kwa heshima. Tunakupenda sana Baba yetu, tunaomba uturehemu, tusamehe kwa yale mapungufu tuko nayo kama wanadamu. Tuko katika mazingira yaliyosokotana na shamba lenye kujaa magugu yanayoshika nguo. Vishika nguo ni vingi kwenye shamba la magugu. Tunaomba utusamehe, lakini hatutaacha vishika nguo viendelee kutushika. Baada ya kutoka kukaa mahali fulani juu ya jiwe, twaweza kuchomoa kimoja baada ya kingine. Mungu tusaidie, tunaomba ututakase na utulinde na ile kweli. Wewe wakati unaondoka hapa duniani, Bwana Yesu ulisema siombi kwamba watoke duniani, bali Baba uwalinde na ile kweli. Baba tulinde na ile kweli, kwamba kweli neno lako litadumu pamoja na sisi na sisi tutadumu pamoja na neno. Jalia tuwe waaminifu kwa kushika ujumbe wa saa, kuwa waaminifu kwa maisha yenye ushuhuda mzuri wa kumtangaza Kristo. Huenda tukashindwa kuwahubiria watu kwa maneno, lakini acha maisha yetu, matendo yetu yawe mahubiri tosha. Baba tusaidie. Tumefika ibadani, mahali ambapo ni nyumba ya masaisho. Tunaomba utusaidie, utusahihishe. Neno lako ni kioo cha kujitazama maisha yetu, kisha tujione kasoro zetu, kisha tuchukue hatua za kujiweka sawa na vile neno linataka tuwe. Mungu wetu, wapo wenyeji na wageni, na wapo walijiunganisha kwa njia ya simu kwa ibada hii. Zungumza nao kwa njia za ajabu. Wewe una namna ya kuzungumza na watu wako. Kuna wagonjwa, kuna wanaoteseka, kuna ambao wana kesi moja kwa mwingine, wana kesi mahakamani. Naomba ukatatue kesi zao. Kuna ambao maisha yao yako hatarini, hawajakujua zaidi ya kujiunga na madhehebu, lakini sasa wanataka wakujue. Zungumza nao kwa njia ya ajabu. Kila mmoja kwa shida alonayo unaijua. Wawafahamu wote, wajua kutoka kwetu, kuwaza kwetu na kuingia kwetu. Waweza kunena mambo yetu, una uwezo huo. Bwana Yesu, nakabidhi ibada hii mikononi mwako, na neno lako nalosoma naenda kulikabidhi kwako, na somo litakaloendelea nalikabidhi kwako, na mtu atakayekuwa analizungumzia namweka mikononi mwako, na msikilizaji kila mmoja namweka mikononi mwako, chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa jina lako tawala mkutano huu, na kwa utukufu wako na kwa heshima ya jina lako naomba na kushukuru, tubariki. Amina. Tukiwa tumeendelea kusimama, tusome Matendo 20 mstari wa 28 mpaka ule wa 31. Maandiko yanasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamie wao. Kwa hiyo kesheni, mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi. Tuende Tesalonike wa kwanza sura ya 5. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 11 hadi 13. Basi farijianeni kwa kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Lakini ndugu, tunataka Mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi yao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Tumalizie Waebrania 13. Waebrania 13 mstari wa 17 na 18. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Tuombeeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Bwana na ongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini. Bwana Yesu nawabariki sana. Amina. Mnampenda? Amen. Sijajua kichwa ni kiiteje cha somo, lakini nataka tu nihubiri, Mungu atajua jinsi gani tuweke kichwa. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tunamshukuru Mungu, ni mwaminifu sana sana. Hakutaka waache watoto wake wakieleaelea hawajui wafanye nini. Yeye aliacha uongozi maalum. Amen. Baada ya kukomboa kanisa lake, kulifia msalabani, kulipa gharama, kama tulivyoona Jumapili tetelestai, kwamba imekwisha, amelipa gharama yote, kesi imekwisha, vita imekwisha na ushindi umepatikana. Sasa hao watu aliowanunua kwa damu yake, aliowakomboa kwa damu yake, hakuwaacha wabaki wanaeleaelea hawajui wafanye nini. Yeye aliacha uongozi, aliacha mchungaji, aliacha huduma ibaki inawaongoza, na wataabike kwa ajili ya wenzao na washughulikie wenzao. Roho yule yule alikuwa ndani ya Kristo akae ndani yao, awe na moyo ule ule Yesu alikuwa nao, akihurumia mioyo. Amen. Kwa hiyo akawapaka mafuta hao wahudumu waweze kulilisha kanisa la Mungu aliye hai chakula cha kweli ambalo Mungu amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Amen. Wazia kitu kilichonunuliwa kwa thamani ya uhai wa Mungu, ungekichezea? Naamini ungeishi kwa tahadhari na kuweza kufanya vizuri zaidi, ili Bwana ajapo akute umefanya vyema, kwa kuwa amegharamia. Kanisa la Mungu aliye hai limegharamiwa. Hakuna kitu chenye gharama kubwa duniani ambacho Mungu amekigharamia zaidi ya kanisa lake. Ndo aloligharamia kwa uhai wake mwenyewe. Haikutosha damu ya mafahari na mbuzi na kondoo, ilihitaji uhai wa Mungu. Dhambi iliyomtenga mwanadamu na Mungu, gharama ya kuiondoa hiyo dhambi maishani mwetu iligharimu uhai wa mwana wa Mungu. Na uhai wa mwana wa Mungu ni uhai wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnampenda? Kwa hiyo shetani amekuwa akilidhoofisha kanisa na kuletea michezo michezo, lakini tunashukuru kwamba upande wa pili Mungu ameweka watu imara wawezao kusimama na kanisa na kusema hiki ndicho, hiki sio, hii sawa, hii si sawa. Wanaliweka sawa sawa, wanalilisha kanisa la Mungu aliye hai chakula cha kweli cha kiroho. Bwana natujalie sana. Yesu wakati anaondoka akasema siwaachi yatima, naja kwenu. Lakini wakati huo huo akiwa tayari ameshateua watu ambao watasimamia kanisa, na mtu aliyemteua Yesu rasmi ni Petro. Kwenye kile kikao chake cha mwisho akamkazia macho. Asa Petro wa Yohana, wanipenda? Asa naam Bwana, wajua nakupenda. Akasema chunga wanakondoo zangu. Kama sijakosea, hebu tuisome. Tuisome ili nieleze vizuri. Ni Yohana, Injili ya Yohana 21.
Injili ya Yohana 21. Uone umuhimu wa mchungaji. Nafikiri ndio kichwa chetu. Amina. Amen. Yohana. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana 21. Tuanzie 15 kama sijakosea. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana-kondoo wangu wadogo." Bwana tujalie sana. Ni kondoo wadogo walioamini hivi karibuni, walishe chakula, walishe neno. Akasema tena, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu, wakubwa wachungwe, wadogo walishwe, wakubwa wachungwe. Twende. Amen. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu, wadogo kwa wakubwa, sasa walishe wote. Amina. Hivyo ndivyo nabii ameitafsiri. Ya kwanza, lisha wanakondoo ni wadogo, chunga kondoo zangu wakubwa, alafu jumla ya wote wadogo na wakubwa, lisha kondoo zangu. Kwa hiyo mchungaji ni mlishi, yeye ni mpishi anayekugawia chakula mezani, naye ameagizwa hivyo, naye ameshawekewa jambo kwamba siku ya hukumu atatoa hesabu kwa ajili yako. Wazia mtu ambaye atatoa hesabu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu Yesu atamhoji kuhusu wewe, na ndio maana akasema watiini wenye kuwaongoza. Umeshaona? Msiwafanyie vibaya wasije wakahuzunika kwa kuwatumikia. Acha wawatumikie kwa furaha, msiwaingize huzunini, maana haitawafaa kitu. Wakiingia huzuni itawaletea shida. Lakini alitaka tuwape ushirikiano. Ndio maana Yesu alikuwa ameshamteua huyu mtu Simoni Petro, na akasema utakaolifunga hapa limefungwa na mbinguni, utakaolifungua hapa limefunguliwa mbinguni. Sikia, siku ya Pentekoste Roho wa Bwana akashuka. Kwa lugha nyingine, alishuka kudhihirisha vipawa. Amen. Kwa sababu Roho wa Mungu anakuja ili akuingize kwenye mwili wa siri wa Yesu kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya vipawa, kwa ajili ya karama. Amen. Sasa siku ile mtu aliyefungua injili ni yule aliyekabidhiwa funguo. Yesu alikuwa ameagiza mambo mengi, lakini kulikuwa na mtu mmoja atakayekuwa msemaji wa wote kwa niaba ya Kristo. Na watu wote walimsikia na walitii na walinyenyekea kwamba anachosema Petro ni kile Yesu anasema. Na ndio maana msitoke Yerusalemu, subirini ahadi ya Baba. Roho akishakuja ndiye atawaweka kwenye kweli na atawapasha habari ya mambo yajayo. Na wakawa waaminifu, wakangoja Yerusalemu mpaka uweza wa Baba ulipokuja, Roho Mtakatifu akaja ndani yao. Na Roho Mtakatifu ndiye aliyegawa hizo huduma, na Roho Mtakatifu ndiye aliyewapa hivyo vipawa. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ndipo nikwambie, nabii anasema kwenye ujumbe wa Ibrahimu na uzao wake baada yake, aya 61, siku zote mimi husema muulize mchungaji wako.
Mnaona, kwa sababu nitafanya lolote niwezalo kuwajibu juu ya mafundisho makuu ya kimsingi ya kiinjilisti ya Biblia, lakini napofikia kuhusu inakupasa kufanya hivi na kufanya vile, siku zote nitawarejesha kwa mchungaji wenu, kwa sababu huenda tukanini kila mtu, hakuna wawili hapa ila ambao wasingekubaliana moja kwa mwingine, si ndivyo? Katika mambo madogo madogo ya mazoea, kama inatupasa kuchana nywele zetu kulia ama kushoto, na yangu sina shida na hilo. Kwa hiyo bali mnajua ninalomaanisha. Tunayo mambo hayo. Kwa hiyo daima mimi huliambia tu kila kusanyiko, muulizeni mchungaji wenu mambo hayo, maana yeye amewaongoza umbali wa kutosha kukuokoa na kujazwa Roho Mtakatifu. Hivi hamuwezi kumwaminia safari iliyosalia? Mchungaji amekuleta umbali huu, usimwaminie safari iliyosalia. Kama Mungu alimheshimu kwa ajili ya jambo hilo. Amen. Kwa hiyo Mungu ndiye amewaweka. Nafikiri nimesoma hapo. Roho Mtakatifu amewaweka kuwa waangalizi. Aliyewaweka kuwa waangalizi sio mwanadamu, ni Roho Mtakatifu ndiye amewaweka hao watu wawe waangalizi, waangalie ndugu zao, waangalie kanisa la Mungu aliye hai. Na uangalizi ndio cheo kinaitwa askofu. Ila madhehebu wakajua askofu ni mwingine, mchungaji ni mwingine, mzee ni mwingine, wakaweka vyeo mbalimbali. Kumbe ni cheo cha mtu yule yule. Mzee ni sifa ya kwamba yeye ni mjuzi katika neno, yeye amekomaa, analifahamu neno, linampa sifa ya uzee. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na kazi anayofanya ni mchungaji. Huyo mzee ni mchungaji anayechunga kanisa ambalo ambapo ni mwangalizi, na mwangalizi ndio neno tafsiri yake askofu. Ni mtu yule yule. Umeshaona? Konstantino kipindi wanaunda dhehebu la Katoliki, yeye aliweza kuweka vyeo mbali, askofu akawa mwingine, mchungaji akawa mwingine, mzee akawa mwingine. Kwa mchungaji akatawala wazee, wazee wakatawala wa nini? Washirika, walei, wanaitwa walei. Wazee wakatawala walei, alafu wachungaji wakatawala wazee, alafu askofu akatawala mchungaji. Kwa vyeo vya madaraja kwenye Biblia hakukuwa kitu kama hicho. Kwa nini Konstantino alifanya hivyo? Alichukua mfumo wa serikali, dola ya kawaida ya kimwili, mfumo wa utawala wa kimwili, akaufaurisha kwenye mambo ya imani. Ndio tukapata vyeo mbalimbali vya viongozi mbalimbali kwa Biblia, kwa maana kwa mfumo wa kidini, jambo ambalo kwa Biblia haipo. Mwangalizi ndio mchungaji na ndio mzee. Hakuna wazee ambao cheo ni wazee kanisani. Ila wanaweza kawepo wazee wa umri ambao sio cheo. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini leo ukienda makanisani kuna watu wanaitwa wazee ambao ni cheo fulani kanisani kwamba wao ni wazee. Lakini soma Biblia vizuri uone, utaona ni cheo cha mtu yule yule akitajwa katika nyanja mbalimbali. Bwana anatujalie sana. Ni sawa na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sio nafsi tatu, ni nafsi moja yenye sifa tatu. Unaona, nayo pia ilitafsiriwa vibaya, nayo ilitafsiriwa vibaya kukidhi dini ya kienyeji ya Rumi, kwa sababu dini ya kienyeji ya Rumi ilikuwa na miungu mingapi? Mitatu. Kwa Biblia wakaja wakapata utatu mahali fulani, Baba, Mwana na Roho. Kwa ili dini ile iwe na nguvu, ikajifaurisha majina au na vyeo vya utatu kwa Biblia. Kwa hiyo ikakidhi kabisa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za Mungu. Neno lenyewe nafsi tatu manake watu watatu au vitu vitatu mbalimbali. Nafsi ni mtu, nafsi tatu ni watu watatu. Kwa Biblia hutapata popote Mungu ni nafsi tatu.
Lakini hilo ni fundisho la sharti ya Katoliki ambalo dini zote zimechukua, madhehebu yote ya Kikristo yamechukua, jambo ambalo hawajatafakari kibiblia. Wangetafakari kibiblia wangekuta hiyo fundisho sio la kweli. Ni Konstantino alikuwa anajaribu kuoanisha, kujaribu kuingiza dini ya kienyeji ipate kibali kwenye dini ya Kikristo. Lakini ukweli Biblia isema siku za mwisho ndipo Mungu atakuwa mmoja na Bwana mmoja na jina lake moja. Na itajulikana siku moja Mungu ni mmoja, jina lake moja. Haleluya! Bwana ni mmoja na ni nafsi moja. Chukua Biblia tangia Mwanzo 22, Mwanzo 15. Anasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Sio nafsi zangu. Mungu hana zake nafsi, ana nafsi moja yenye vyeo vikubwa vitatu. Nafsi hiyo hiyo ni Baba, nafsi hiyo hiyo ni Mwana, nafsi hiyo hiyo ni Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, nafsi yenye vyeo vitatu. Baada ya kusema vyeo vya Mungu, akasema nafsi za Mungu. Ni madhihirisho ya kazi tatu za Mungu. Amefanya kazi kama Baba akiwa mbinguni. Amefanya kazi kama Mwana akituokoa. Amefanya kazi kama Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Umeshaona? Ili aweze kutufia asingekuja kama Baba. Maana Mungu asingetusogelea na tusingestahimili. Ilibidi ajiondoe ubaba, ajiondoe sifa hizo, ajilete kuwa mwanadamu. Na akiwa mwanadamu anapata sifa ya mwana wa Mungu. Akawa mwana miongoni mwa wana na akaitwa mwana pekee wa Mungu. Ni wa pekee kwa maana yeye ana kazi maalum. Yeye mwana pekee anaokoa wana wengi wa Mungu. Maana sisi tulipoteza nafasi ya kuwa wana pale Edeni. Tukazaliwa dhambini, tukatoka kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo yeye sasa anakuja anatudhihirishia kwamba yeye ni mwana anayecheza nafasi tuliyoikosa ili arejeshe wana wengi mahali pao. Na sheria za ukombozi Mungu alikuwa ameziweka hivi: anayekomboa mwenzake lazima awe wa jamaa yake wa karibu, awe wa ukoo wake. Kwa hiyo ili tukombolewe, ilipasa tuwe na ndugu mwanadamu asiye na dhambi. Na awe amezaliwa na mwanamke lakini asiwe na dhambi, awe wa jamii yetu, wa namna yetu, na atukomboe. Na haikutosha kumpata mwanadamu yeyote, kila aliyezaliwa alikuwa chini ya dhambi. Kwa ilimhitaji Mungu mwenyewe aje ajitoe umungu, kwa kuwa yeye ana uwezo huo wa kujiumbia hali, akaja akajiumbia mwili wa mwanadamu katika tumbo la kibikira, mwili usio na dhambi ambao aliumba yeye mwenyewe kwenye tumbo la kibikira lisilochafuliwa, ili apate mwili mtakatifu. Alafu Mungu mtakatifu aingie ndani ya ule mwili, alafu akomboe wanadamu. Hapo ndipo ukomboe. Ni Mungu yule yule, nafsi ile ile ikija ikichukua nafasi ya kuwa mwanadamu. Yesu si mwingine mbali na Mungu. Yesu ni Mungu yule yule aliyetoka kwenye hali ya kutokuonekana na isiyo na umbo, akachukua umbo la mwanadamu na akashikika. Uzima wa milele msioweza kuona, msioweza kuugusa, ulivaa mwili, sasa tukaugusa na macho yetu yakauona. Habari ya uzima wa milele. Na uzima wa milele ni Mungu. Mnampenda? Unasema tusomee uzima wa milele kwamba tunaweza kuupapasa. Biblia inasema hivyo, ipo. Amen. Waraka wa kwanza wa Petro, wa Yohana kama sijakosea. Hebu tuone. Ni wa Petro, ni wa Yohana? Amen. Bwana na wabariki kwa wingi. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Sijahama kwenye nani, niko pale pale, lakini najaribu tu kuwaonyesha jambo fulani ambalo lingetusaidia. Waraka wa kwanza Yohana 1:1:1. Lile lililokuweko tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Huo uzima ulikuwa kwa Baba, ulikuwa ndio huyo Baba. Huo uzima ukadhihirika kwetu, macho yetu yakaona na kaupapasa, tukaushika uzima. Ala, uzima unaosikia uzima tulishawahi kuupapasa, ulishawahi kuguswa, ulishawahi kutazamwa na macho. Tunarudi Injili ya Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Amen. Okay, tuisome. Tuisome ili muone jinsi hii kitu ilivyo. Bwana natujalie sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Hapo mwanzo kwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vitu vyote vifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. 14. Amen. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa mwanzo hakuwa na mwili, ilikuwa ni uzima wa milele tu. Kwa ili aje kwetu, haleluya, akavaa mwili, ndo tukampata mwanadamu Yesu. Ndo maana yeye pekee ndiye hana dhambi, huku ni mwanadamu. Hana dhambi, huku amezaliwa na mwanamke. Kwa nini? Ni nafsi ya Mungu mwenyewe ikiumbika katika mwili wa binadamu. Bwana natujalie sana. Japo haikuwa ndio somo ende kuu, lakini kwa nakuonyesha jinsi ambavyo adui alitafsiri Biblia vibaya kupitia Konstantino, akaichukua vibaya kutuwekea miungu badala ya Mungu. Wakristo hawaamini miungu, wanaamini Mungu. Na Mungu ni Mungu nafsi moja aliyejifunua awamu tatu, akibadilisha hali kulingana na kazi. Mimi hapa nimevaa suti na niko hapa nahubiri, mtaniita mchungaji au mhubiri, lakini sio jina langu, hicho ni cheo. Ukija nyumbani niko na familia, ni baba. Hiyo baba sio jina, ni cheo, lakini ni jina la cheo, sawa? Na utanikuta nimevaa overall na lima au niko garage, utaniita fundi. Si watu watatu. Ukiniuliza swala la mchungaji kuhusu Biblia na mchungaji alivyohubiri Jumapili, nami nimevaa overall, nitakwambia kamuulize mchungaji. Hivyo ndio kanuni za Mungu alivyojiwekea. Hajibu maswali ya ofisi nyingine, japo ni yeye yu. Yesu alikuwa akimuuliza maswali ya Baba, alikuwa hajibu. Sasa hayo Baba anajua, ameyaweka kwenye mamlaka yake. Mimi hayo sijui. Hiyo akafanya kama vile ni mtu mwingine basi. Bwana natujalie sana. Kama niko hapa nafanya kazi ya kuhubiri, ukaniuliza swala la garage, swala la baba stani nyumbani, sikujibu. Sasa kamuulize baba stani. Hivyo ndivyo Mungu amejiwekea utaratibu. Anajibu maswali kulingana na ofisi yake. Kwa hiyo Mungu juu yetu ni Baba. Mungu kati yetu au miongoni mwetu Mwana. Mungu ndani yetu Roho Mtakatifu. Amina. Baada ya kutenda dhambi hatukuwa na haki yoyote ya kukutana na Mungu. Na hatukuwa na haki yoyote ya kufanya ushirika naye mkamilifu. Tulimsikia kwa nyuma, sauti yake ikivuma. Tulimwabudu kupitia damu ya mafahari, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya kondoo. Hata hekaluni waliweka mapazia kuonyesha Mungu yuko nyuma ya pazia la wakati. Ni shida kukutana na mwanadamu kwa sababu mwanadamu ametenda dhambi. Tuliishi kwa wakati huo hivyo, akiwa baba ambaye kumfikia huna uwezo, wewe ni mwenye dhambi. Umeshaona? Ndipo akaona afanye njia ya kurejesha viumbe vyake, afanye navyo ushirika mkamilifu. Ndipo akatafuta mkondo wa kujileta, Na ili ajilete ikabidi aje duniani atembelee, aone mazingira yalivyo. Akamchagua mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Amen. Kwa safari ya kwanza Mungu kuja kufanya matembezi na mwanadamu, na ongea na mwanadamu, Mungu akajiumbia mwili kutoka kwenye mavumbi, ukaitwa Melkizedeki. Hey. Watu wanajuaga Melkizedeki ni mtu mwingine, ni Mungu yule yule. Alishawahi kujiumbia mwili ambao haujazaliwa na mwanadamu, hauna baba, huo mwili halikuwa hauna ukoo. Amen. Hauna ukoo, hauna baba, hauna mama, haujazaliwa na mwanamke. Akajiumbia ule mwili akaingia ndani. Akaomba na mili mingine, akamwita Gabriel na Mikaeli, nisindikizeni. Wakaanza kutembea na mavumbi miguuni, wakawa wanadamu. Kwa mara ya kwanza Mungu anamtembelea mteule ambaye anataka aweke mkondo wa uzazi ili aje ajilete. Amen. Ndipo akamtembelea Ibrahim. Ibrahim akamlisha nyama na maziwa akanywa na mkate akala. Lakini usoma Biblia Mwanzo 18, ni Mungu Mwenyezi amekaa na mwanadamu, anakula na nyama na kunywa maji, kunywa maziwa na kadhalika. Kwa mara ya kwanza akaona njia, akaweka uwezeshi wa njia ya kujileta, akalinda hicho kizazi, akamwita wewe ni baba wa mataifa, utapata mzao. Na mzao huyu aliyekuwa msema ni yeye mwenyewe. Nitakusomea. Wengi wanajuaga Mungu alimwahidi Ibrahimu Isaka. Ukisoma Biblia hivyo unaisoma kitoto sana, bado ni mwanafunzi mdogo sana. Kusema Mungu mtu aliyeahidiwa ni Isaka, huko ni kusoma Biblia kitoto sana. Sasa Isaka alikuja kama mfano, lakini uhalisia aliyekuwa anatakiwa aje ni Kristo. Ndiye aliagizwa kwa Ibrahimu. Kupitia Isaka Mungu akaleta Torati na akaleta kizazi cha kimwili kinaitwa Wayahudi, uzao Ibrahimu huo wa kimwili, na akawapeleka nchi ya utumwa na akawakomboa, akionyesha mifano atakavyokomboa kanisa lake, wana halisi aliokusudia uzima milele. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo hatimaye akalinda hicho kizazi mpaka akapata mwanamke kwenye hicho kizazi aweze kuwa na imani ya kumpokea huyo mwana wa ahadi, uzao wa Ibrahimu, na ambaye ameishi bila kujichafua, akampata Mariamu. Kwa na imani ile ile Ibrahimu imetambaa kwenye hicho kizazi mpaka kwa Mariamu, iwe kwangu kama ulivyosema. Kupata mtoto bila tendo la ndoa, kupata mtoto kwa imani. Na Ibrahimu aliahidiwa kupata mtoto kwa imani, lakini wote aliowapata hapa nyuma ni kwa matendo. Alimpata Ishmaeli kwa matendo, alimpata hata Isaka kwa matendo. Sara na Mariamu, Sara na Ibrahimu walishirikiana kumpata nani? Isaka. Lakini mwana wa ahadi ilikuwa aje kwa imani, na aliyekuja kwa imani ni Yesu Kristo. Unasema iko kwenye maandiko? Ndiyo. Mzao wa Ibrahimu ni nani hasa? Yesu alimlenga nani? Tuone kama alimlenga Isaka. Bwana na wabariki sana. Wagalatia 3 kama sijakosea. Wagalatia 3. Wagalatia 3 mstari 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Si ndivyo wapendwa? Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Mzao wa Ibrahimu ni nani? Ni Kristo, sio Isaka. Isaka ni kivuli, ni mfano, ni kama Hajiri na Sara, wao pia waliishi mifano. Ni watu halisi, lakini ni mifano. Maisha yaliyoishiwa ni mfano wenyewe. Sara ni agano jipya na pia ni mji wa Yerusalemu. Hajiri ni agano la kale na pia ni taifa la Israeli. Unasema ni kweli? Ndiyo, maandiko yamesema hivyo. Wagalatia 4:21. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule aliyezaliwa yule aliyezaliwa kwa mjakazi, niko sawa? Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Sikiliza 24. Mambo haya husemwa kwa mfano.
Hivi ukimwambia mtu hivi hivi kwamba Ibrahimu kupata mke na mjakazi na watoto wawili ni mifano, atakuelewa? Wewe unazungumza vitu gani? Ni mfano gani? Si walikuwepo? Unaambia ndio walikuwepo, lakini maisha yao na hali zao zote ni mfano. Kuna kitu Mungu alikuwa ananena, kwa hiyo ikabidi waishi mfano. Ibrahimu anamwakilisha Mungu. Haleluya. Na nitakuonyesha tu kama Mungu atanijalia. Ibrahimu anamwakilisha Mungu na hawa wanawake wanawakilisha ambacho nitakusomea hapa. Usikiliza. Mambo hayo husema kwa mifano, kwa maana hao ndio kama maagano mawili. Ala, Sara na Hajiri ni maagano, si haya hapa, agano la kale na agano jipya. Hao ni kama maagano mawili. Oho, tuendelee. Bwana Yesu atubariki sana. Oh, okay. Hao ni kama maagano, ni mfano wa maagano mawili, si ndio? Ehe. Mambo hayo husema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Kwa zile sheria na torati zote ni Hajiri. Okay. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa. Yerusalemu hii ya sasa kimwili duniani ni Hajiri. Amen. Kwa maana anatumika pamoja na watoto. Hii Yerusalemu na duniani ina wanadamu ndani tayari, lakini Yerusalemu ya juu mpaka sasa hivi ni tasa. Ule mji wa mbinguni saizi hauna watu. Unategemea watu wazaliwe kiroho huku waje waingie mle, na ule mji ndipo utakuwa na mtoto, na huyo mtoto ndio mfano wa Isaka. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo hivi ndivyo Mungu ameiweka. Lakini yote hii najaribu kuwaonyesha tu jambo fulani mpate ufahamu. Lakini mimi niko hapa. Umuhimu wa mchungaji. Umuhimu wa mchungaji utaona ni kukulisha neno, ni kukuchunga. Kama Mungu amemwamini umbali huo, yeye ndiye atakulisha neno, yeye atakuchunga, afu yeye atatoa hesabu juu ya maisha yako. Huyo mtu unapaswa muombee, unapaswa ujue ni mtumishi wa Mungu, na pia unapaswa ujue yeye ni mwanadamu, ana madhaifu yake na nini. Lakini tusemee hiyo, tunasemea ofisi. Mambo ya madhaifu yake muombee, lakini ofisi kama ofisi ni ofisi ya Mungu. Ni kama tu hakimu. Hakimu ni ofisi. Yule mtu aliyesoma kupata kile cheo huwa anasoma astahili kuwakilisha kile cheo, lakini cheo chenyewe sio mtu. Cheo chenyewe ni serikali. Ukisikia unahukumiwa kulingana na kosa lako uliofanya hivi, na kosa la namna hii lilifanyika Marekani mwaka fulani, jopo la mahakimu likaa na kutatua kesi ikamuliwa hivi, mtu huyu kulingana na makosa yako unahukumiwa miaka 10. Hutasema ni mtu tu ameniambia. Na hapo mamlaka yanashika hatamu, utanyanyuliwa mzoba mzoba na utalamba miaka 10. Na nini kimekuhukumu? Serikali. Wakati anatamka hivyo, picha ya rais ilikuwa juu yake, imebandikwa hapo. Haleluya! Alikuwa na nembo na vitambulisho vya serikali na amesimama pale akiwakilisha serikali. Kwa hiyo kilichokuhukumu ni serikali kupitia cheo cha hakimu. Hakimu mwanadamu anaweza kafa, lakini hakimu haujafa, kwa maana hicho cheo atachukua mtu mwingine kukiwakilisha. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Roho Mtakatifu yule ndani ya Petro angali Roho Mtakatifu ndani ya wachungaji leo. Watu wanakufa, lakini Roho wa Mungu ambacho ni cheo hakifi. Mwingine akija anawakilisha hicho cheo mpaka kanisa la Mungu lote itakapokombolewa na kurudi nyumbani. Bwana anatujalie sana. Lakini tulio wengi hatujui. Twaweza kudharau mchungaji. Ukidharau mchungaji unadharau ofisi ya Mungu. Na ukidharau ofisi ya Mungu unamdharau Mungu. Mungu anawaheshimu watu hawa sana hivi kwamba thamani aliyoinunua kwa damu yake amewakabidhi, iko kwenye mikono yao. Maisha yao yamekabidhiwa kanisa. Ni mwanadamu kama wewe, lakini Mungu amembariki sana hivi kwamba Mpaka anamthamini awakilishe ofisi ya mbinguni. Na akasema hutaokolewa isipokuwa uliamini neno langu na yule mtu aliyekuhubiria. Na basi huwezi kuokolewa hewani. Lazima mtu fulani akuletee. Lazima mtu fulani akuchungie hiyo. Akuchunge, akufanyie jambo fulani la kukuonyesha njia, na unaamini neno na huyo mtu ndipo unaokolewa. Hakuna njia nyingine utaokolewa. Huokolewi nje ya mtu. Hata kupotea hukupotea nje ya mtu. Ni mtu alipotea ukapotea pamoja naye. Adamu alipotea ndipo wewe ukapotea. Yesu akaja akakufia ukakombolewa, ukaokolewa. Lakini hapana budi mtu aje physically, kimwili, akwambie habari hizo. Na ndio maana akasema watakaolitia jina la Bwana wataokoka. Wataokokaje pasipo kusikia? Watasikieje pasipo mhubiri? Jinsi ilivyo miguu yao, jinsi ilivyo mizuri miguu yao waletao habari njema. Kwa hiyo lazima mhubiri apelekwe. Ukimwamini mhubiri na neno alokuhubiri nimetoka kwa Mungu, unaokolewa. Sikiliza. Anasema hivi, lakini inatupasa kufikia kuhusu, inatupasa kufanya hivi na samani. Nilikuwa nimerukia mahali fulani, samani. Nilikuwa namaanisha hivi, jambo lolote ambalo lingekutatiza muulize mchungaji wako. Huduma nyingine zote kwa ujumla huwa zinahubiri neno la msingi. Amen. Neno la msingi la kiinjili la Biblia. Lakini inapofikia ufanyeje hili na hili, hiyo inahusu mchungaji. Kwa lugha nyingine, mwenye fundisho la kanisa ni mchungaji. Neno la msingi la kiinjili, kwa mfano kuhusu wadada nywele, itakwambia tu, huduma yote itakwambia tu usinyoe nywele zako, zitunze. Lakini huduma ya mchungaji itakwambia zitunze kwa namna hii. Neno lolote la injili la ujumla wa Biblia itakwambia toa fungu la 10. Lakini mchungaji ndiye atakwambia namna ya kutoa. Huduma nyingine yote ngeni ikikwambia unatoa hivi na hivi, imekosea, imeingilia fundisho la mchungaji. Mchungaji ndiye anapaswa kuambie wewe waweza ukikopa hivi uone ndio ugundue kwamba la, kumbe haiko vile na kalili. Sasa hivi nikikopa mtaji naweza kutolea fungu la 10? Mtu asiyejua atalijibu hilo, atakuwa amekosea. Swali hilo ni mchungaji pekee aweza kukujibu, sio huduma nyingine yeyote. Anaweza kujibu kwa haraka mtu mwingine yeyote kwamba ukikopa usitoe fungu la 10, na amekosea. Na sasa ukikopa toa, na amekosea, kwa sababu anakuambia kitu ambacho hakijakaa vizuri. Mchungaji wako atakueleza kuna mkopo ukikopa unautolea fungu la 10, na kuna mkopo ukikopa hupaswi kuutolea fungu la 10, utatoa kwenye faida. Kwa hiyo inategemeana na mkopo na aina ya mkopo. Mfano, mfanyakazi amekopa mkopo, amepata milioni 5. Na wewe ulishamwambia, au injili ya kawaida tulishamwambia ukikopa usitoe, utakuwa umemkosesha huyo mtu baraka za Bwana, kwa sababu atakuwa amemwibia Mungu. Sasa ule mkopo wa mfanyakazi ni mshahara wake aliopewa kwa pamoja. Asipotolea hapa atautolea wapi? Kwa sababu atakuwa anamkata. Kwa hii ni hela yake ya miezi ijayo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine amepata mshahara wake wote kwa pamoja. Watakuwa wanakata huko nusu nusu. Kwa hiyo atakuwa anabaki anapokea hela ndogo ambayo ndio hiyo imebaki. Sasa ile kubwa aliyompa kwa pamoja hakuitolea fungu la 10, aliiba. Kwa hiyo utaambia ukikopa hiyo lazima utoe fungu la 10, kwa sababu huna namna kwingine kwa kuitolea, kwa sababu tayari kule watakuwa wanakukata. Itakayokuwa imebaki salio kidogo wanakukata, utaitolea salio, utaitolea ile unayopokea ndogo, kwa sababu ile kubwa ulishaitolea kule kwenye mkopo. Amen. Lakini mtu mwingine anakopa, halipi mshahara, ni mfanyabiashara tu wa kawaida, akakopa hela fulani pap kwenda kununua mazao kijijini. Hii ni hela ya mtu, hapaswi kuitolea fungu la 10. Ila akipata faida kwenye hiyo Itabidi afanye nini? Atoe fungu la kumi kwenye faida. Kwa sababu hii hela yote ni ya mtu. Lakini huyu mfanyabiashara ni tofauti. Akikopa mkopo na kauingiza kwenye matumizi ya kawaida, anatakiwa atolee fungu la kumi. Naona tofauti yake? Anatakiwa atoe fungu kwa sababu tayari ilishakuwa ni hela yake ya jumla ambayo anaifanyia na matumizi, ananunua na shati, ananunua na nini, na yeye anajua atakavyoilipa. Kwa hiyo tayari kwake alishafanya ni mapato. Kwa hiyo ataweza kuitoa fungu la kumi kwa sababu yuko kwenye matumizi yake. Sasa nikwambie, kama atakopa anunulie shati na suti na kadhalika, yeye amenunua na ni matumizi na ameikopa. Sawa? Na anasema hii ni ya kukopa, sitoi fungu la kumi. Mbona amefanyia matumizi? Mbona ni kipato? Kwa hiyo unaona mchungaji kazi yake ni kukuelewesha kwamba hivi, ambapo ndio huduma pekee itakusaidia. Nyingine haiwezi kukuambia hivyo, itakwambia neno la jumla tu kwamba toa fungu la kumi, toa sadaka. Basi namna ya kutoa mchungaji atakueleza. Nyingine yote itakueleza namna ya ambavyo unapaswa uoe tu vizuri. Oa mwaminio, oa Mkristo mwenzako. Sawa? Kama ni Muislamu wewe Muislamu, kama ni Msabato wewe Msabato, kama ni mteja wewe mteji, mwamini wa ujumbe wewe mwamini wa ujumbe. Hivyo itakwambia tu hivyo. Lakini inapohusu kutatua swala la ndoa, hakuna huduma itashughulikia ila mchungaji wako. Unaona ilivyo Mungu alivyoiweka hivi. Ametuwekea watu fulani ambao yeye anawaamini kiasi cha kwamba anawafanya waamini wenzao wawekeze kwa huyo mtu maisha yao, matumaini yao, kwa sababu huyo mtu amepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya utumishi wa Kristo. Badala ya Yesu angesimama hapa physically, yeye saizi Yesu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anatuma mtu ambaye anamjaza Roho Mtakatifu amwakilishe yeye duniani. Ndio maana anasema kazi nizifanyazo nanyi mtazitenda. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo inapofikia ufanye hivi au ufanye vile, siku zote nitakwambia, nitakurejesha kwa mchungaji wenu, kwa sababu huenda tukana kila kitu, hakuna watu, hakuna wawili hapa ila ambao wasingekubaliana moja kwa mwingine katika mambo madogo madogo ya mazoea, kama inakupasa kuchana nywele zetu kulia ama kushoto. Na yangu sina shida na hilo. Kwa hiyo bali mnajua ninalomaanisha. Tunayo mambo hayo. Kwa hiyo daima mimi huliambia tu kila kusanyiko, mulizeni mchungaji wenu mambo hayo, kama yeye ameongoza umbali wa kutosha kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu, hivi huwezi kumwaminia safari iliyosalia kama Mungu alimheshimu kwa ajili ya jambo hilo. Ujumbe mwingine, karama za Mungu daima hupata mahali pao. Aya 7. Hata kama tunaweza kukosa kubaliana na mtu, ikiwa hatuwezi hata hivyo kuifanya kwa njia ya undugu, halafu mnaona kama Kristo yumo moyoni mwako, basi haijalishi ni kiasi gani umekosa kukubaliana na mtu huyo, ungali unampenda na kumheshimu. Sikubaliani na watu wengi mara nyingi, lakini hata hivyo labda sijawahi kumwona mmoja niliyekosa kukubaliana naye ambaye nimewazia zaidi ya kumkumbatia na kumuita ndugu yangu. Ni jaribu kumsaidia kadri niwezavyo. Ukitofautiana na mtu alafu ukajaa chuki, una kasoro. Twaweza kutofautiana kimtazamo, lakini sisi ni ndugu. Namna ya kutazama mambo, namna ya kutenda mambo fulani katika hali fulani. Mfano tunaweza kutofautiana hivi. Petro aliamini mataifa watahiriwe nao kama Wayahudi. Paulo akasema hapana, mataifa hawapaswi kutahiriwa, kwa sababu kutahiriwa kwa Myahudi ni mambo ya kimwili kwa torati yake. Leo mataifa kutahiriwa ni kuondolewa ulimwengu, sio tena mambo ya mwili. Mwili hauhusiani leo. Leo ni ulimwengu kuondolewa, ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa kule Myahudi yeye ni kutahiriwa nyama ya kawaida ya mwili. Leo sisi hata ukitahiriwa nyama ya mwili bado haihusiani. Leo ni nini? Ni agano bora zaidi kuliko lile. Leo sio mambo ya kimwili, leo ni ya kiroho. Kwa hiyo wakatofautiana, lakini wote wana roho. Na hata Petro aliposema watahiriwe, Ni sawa, japo haisaidii mambo ya wokovu. Hiyo ilikuwa tu impe jibu la dhamiri safi Petro, kwa maana ya kwamba yeye Myahudi anaona mtu akitahiriwa ni kama ndiye amekuwa sawa. Lakini sasa Paulo akasema havihusi, yani yanatahili asitahiliwe wala hakuna shida. Na akasema mimi mwenyewe nilipoona kuna maswali kwa Wayahudi, nimemchukua Timotheo, ilibidi nimwambie atahiliwe ili tusafishe wazo kwa Wayahudi wasianze kuwazia wazia. Lakini kutahili au kutotahiliwa havihusiani. Leo kutahiliwa ni usafi wa kiafya, sio mambo ya wokovu. Leo ni usafi usipate magonjwa, lakini haihusiani na agizo la Bwana. Kwa wahudumu ni mitazamo hiyo yaweza kuwepo, lakini haiwatengi wala haiwajengei chuki. Bwana tujalie sana. Wadada watunzeje nywele? Mungu anasema wasisuke kabisa, wakiigusa tu wakasuka ni Mayezebeli. Huo ni mtazamo wa mchungaji. Mungu anasema wakisuka ni kwa ajili ya kuitunza ili wakichana ising'oke. Kwa sababu nywele yetu ni ya kipilipili, hii sisi hairefuki moja kwa moja kama ya mzungu. Sisi inakaa inajisokota. Kwa ukiingiza kichanio, kichanio kinakata nywele nyingi, zitaisha. Kwa hebu tuifunge kwa njia ambayo si maridadi sana, si za kutokea, si zile za gharama kubwa za 70,000 laki za kutokea, za kuchomoka, umechomoka mwanangu. Sisi hatusuki hizo, lakini tunasuka kwa maana ya kuzitunza ili tutakapochana zikae vizuri. Huo ni mtazamo wa mchungaji mwingine. Kwa hiyo japo wana mitazamo tofauti, moja usiguse kabisa, ni dhambi. Ukisuka tu kidogo tu hivi umeisokota, ni dhambi. Unasema nitaisokota niweke sawa, alafu ibadani, siku za ibada maalum nitaiweka sawa. Ni mtazamo yote hiyo. Yote ni wachungaji wawili, lakini wote wanaamini kutokata nywele. Ndio neno la msingi la kiinjilisti. Fundisho la kimsingi la kiinjilisti ni usinyoe nywele wala usikate nywele dada. Lakini kuitunza, mchungaji wake akwambie. Unaona ilivyo rahisi. Sasa wakati mwingine hata wahudumu tunakosea. Unaenda kwa kanisa ambalo sio lako, ambalo waaminio, una mtembezi, yani umeenda kumsaidia mchungaji. Tunapoenda mikutanoni au popote ni kuwasaidia wachungaji wenzako. Kule hupaswi ufundishe fundisho, unapaswa uhubiri neno la kimsingi la kiinjilisti ambalo linakubaliana na wote. Hivi vimitazamo achana navyo. Twaweza kuwa tofauti kimtazamo kulingana na malezi tuliolelewa. Hata ukiokolewa ule msingi ulivyolelewa waga hautoki, hauishi. Mnafahamu hivyo? Huwa hauishi. Huwa kuna namna fulani ambavyo hata ni mwaminio, lakini una tumambo fulani twa mazingira uliolelewa. Huto tunasababisha tuwe na mitazamo tofauti. Lakini neno la msingi ndio linalojalisha. Bwana tujalie sana. Ni kama mmoja anasema Yesu yuaja na mawingu, mwingine anasema Yesu yuaja na farasi mweupe, lakini wote wanaamini anakuja. Ndio jambo la msingi. Aje na farasi, aje na wingu, lakini kikubwa anakuja. Acha aje anavyokuja. Lakini tusijenge matabaka, tusijenge madhehebu ya kwamba ni farasi. Usipoamini hivyo wewe sio muamini. Utakuwa umekosea. Si wote mnaamini anakuja? Basi acha aje. Aje. Kama ni farasi, kama ni wingu jeupe, lakini wingu jeupe na farasi visitutenge. Kikubwa sisi ni ndugu, tunaamini anakuja. Hivyo Bwana nabariki sana. Mnampenda? Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Rahisi namna hiyo. Okay. Tukitofautiana bado tu, ukikuta unatofautiana na mtu na bado unampenda, una roho wa kweli. Ukitofautiana ukajenga chuki kwa tofauti hiyo, una shida. Una shida. Twende mbele uone. Amen. Anasema hivi kwenye ujumbe huo huo nilikuwa naendelea kusikiliza, anasema hatupasi kukasirika wala kutaka kudhuru au kuangamiza au chochote, daima tunapaswa kuwa tukijaribu kujenga. Basi uanze kutaka kudhuru. Wewe umetofautiana imani ya ujumbe ikatofautiana na Moravian. Unataka kudhuru wa Moravian, una shida. Una shida. Moravian ni waamini wanaojitahidi waende wapi? Wewe nao unajitahidi kwa ujumbe wako uende wapi? Mbinguni. Sasa unataka wadhuru wamefanya nini? Wewe ndio una mbingu ya kuwapeleka. Kwa sababu wewe si wa Moravian, basi wale ni adui. Wakatoliki ni waaminifu kwa lazima, kwa karismatiki, kwa ibada za saa 12 kuliko hata tulio wengi hapa. Lakini wao sio maadui. Ukikuta kwenye ujumbe huu unaona Wakatoliki ni maadui, una shida wewe. Wao sio maadui. Ni watu wanaojaribu kwenda mbinguni kwa njia wanaoamini kwamba hii ndio njia sahihi, na wao wanakuhurumia kwa nini hujafuata, na wewe unawahurumia kwa nini hujafuata. Kwa tuhurumiane mmoja kwa mwingine. Mwenye jibu ni nani? Ni Mungu. Wewe u nani mhukumiwe mtumishi wa mwingine? Kwa bwana wake husimama au hukuanguka? Sasa leo kuna watu walishasimama nafasi ya Mungu. Wanaweza kamlia watu wanaoenda mbinguni na wasioenda mbinguni. Hakuna sema si huko ni kujihesabia haki kwa Kifarisayo. Yesu anasema niwaambie watu wajikinai kwa kujihesabia haki. Ni yule aliyeenda mbele za Mungu akasema mimi Bwana huwa natoa zaka kila mwaka, kila mapato. Mimi nasaidiaga wajane na watoto yatima. Mimi nafanya hiki na hiki. Mimi si kama mtoza ushuru. Mimi si kama mlevi. Mimi si kama. Sasa huko ni kujihesabia haki. Lakini mwingine akaenda sawa, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Hakustahili hata kuinua macho yake juu. Sasa niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa lugha nyingine Mungu anavyotaka ufanye, jitazame wewe kwanza. Usimhukumu mwingine kwa sababu nao unayo mambo mengi yaliyo mapungufu mbele za Mungu, mengi. Kama kajua mwenzako ana shida, muombee. Kwa sababu na yeye yuko kwenye hali ile ulionayo. Wote mko kwenye hali hii moja. Sasa wote mko kwenye usafiri mmoja, alafu unajifanya wewe uko nje ya usafiri, mwenzako anaenda kutumbukia. Si wote mko hapo hapo. Muhurumie mwenzako na we, jihurumie, muhurumie na mwenzako. Na hapo ndipo utakuwa umefanya jambo la maana. Kwa hiyo tunaweza kutofautiana kimtazamo, lakini sisi ni ndugu. Mnampenda? Nabii wetu Branham alikuwa akienda madhehebu na kuwa anajihesabu yeye ni mmoja wa madhehebu. Mnafahamu hivyo? Sasa unajua tumeenda mbali na Mungu, kuna madhehebu yetu. Alikuwa hasemi nyinyi wa madhehebu, afu yeye ajiweke wapi? Mtumishi yeyote wa kweli akienda kuokoa watu atajijumulisha na yeye. Afu atachukua ile shida yao na ni ya kwake pia. Afu ataipeleka mbele za Mungu shida ile pamoja na watu wake. Kama tu Mungu alivyofanya ili atuokoe, hakubaki Mungu mbinguni. Afu anasema ninyi wanadamu, ninyi nitawaangamiza. Alishuka akawa mtu na akawa mwanadamu kama sisi. Alafu akaanza kumuomba Mungu na huku yeye ni Mungu ili atusaidie sisi. Akajihesabu na yeye ni mwanadamu, akajihesabu naye ana mapungufu, hata anasema kikombe hiki kiniepuke. Naye akaonyesha kama vile naye anahitaji msaada kama tunavyohitaji msaada. Hiyo ndio roho wa Mungu ikiwa ndani yako itajijumulisha na wakosaji, alafu itawaombea rehema. Ukikuta unawaweka wengine pembeni, wewe ndio wa maana, una shida wewe, una tatizo mahali fulani. Mtu yeyote mwenye roho wa Mungu akionaga dhambi mahali popote, hata kwa mtu, analia kwenye ile dhambi na anaumia na anasema Mungu mrehemu, hajui analotenda. Hasemi Mungu viangamize vitu hivi, hivi vitu vinachafua dunia, hebu viondoe duniani. Ukifanya hivyo umeingiliwa. Hupaswi kuhukumu watu, unapaswa uwaombee. Hupaswi kuwalaumu watu, unapaswa uwahurumie. Na unamlaumu, ulishaenda kuongea naye ukajua kwa nini yuko vile. Mtu hujajua kwa nini anafanya kile kitu ambacho umekuona kibaya, hujaenda ujue mazingira yake mpaka anafanya hivyo ni nini, alafu unamlaumu. Hujajua, pengine ungesikia mpaka ungesikia machozi.
Kwamba niko hali hii ni 1 2 3 4. Mfano nabii ametuambia dada Rahabu wa kwa Biblia. Dada Rahabu yule kahaba wa Jeriko. Anasema baba yake alikuwa mlemavu, mama yake alikuwa mlemavu. Nyumba wote walikuwa maskini, hawakuwa na kipato chochote na hakuna mtu angewasaidia. Huyu binti akaona jinsi wanaume wanavyomshobokea, basi afanye biashara hiyo atunze familia. Sasa ndio maana usoma Biblia haimlaumu, ilitafuta njia ya kumwokoa. Alikuwa anatenda jambo hili huku anaumia. Haimaanishi nasema hivyo inahalalisha kwamba ukajiuze utunze wazazi wako, sisemi hiyo. Sisemi hiyo. Ila mtu anaweza kawa kwa mazingira fulani afanye jambo fulani, kumbe yeye mwenyewe hapendi. Ila mazingira yanamlazimisha aingie kwenye ile shida. Kuna watu ni wafanyakazi kwenye makampuni ya serikali na sio ya serikali. Wako pale kama kuweka saini sahihi, sawa, kama kujaza kitu fulani, naye ni mdogo chini ya mamlaka kubwa, inamwambia tie sahihi kwenye maelezo ambayo hata sio sahihi. Analazimika kutia kwa sababu nje ya hapo anakosa riziki, na nyumba yote inamtegemea yeye, na akichomoka hapo hana namna, na bado hajapata ujasiri wa kufanya maamuzi ya kwamba liwalo na liwe. Unakuta ameishi kwa kitambo hivi, huku anaumia. Yeah. Taarifa hizi mbona kama haziko sawa na matumizi haya, sasa niweke sahihi hivyo hivyo. Huku anasema Mungu nisaidie, nifanyeje? Kwa kuwa anaumia, Mungu ataweka njia. Siku moja atamweka njia namna fulani. Lakini kwa kitambo aliingia kwenye hali hiyo. Kuna watu wana biashara wamekutwa na wokovu, wana biashara haramu. Una duka la vipodozi vinavyochubua wanawake na wanaume na kadhalika, nawe ndio mtaji wote uko hapo, ukaamini. Utasema kateketeze duka lako. Mchungaji wako atakushauri hivi: uza polepole huku ukibadilisha bidhaa au biashara, kwa sababu hela yako iko humo. Ichomoe, ichomoe. Kuna mtu anakutwa ana biashara ya kuuza mbwa, hana nyingine, na Biblia inasema usitoe fungu la 10 kwa biashara ya mbwa. Sasa na wewe ndio mtaji uliokuwa nao wote umetumbukiza kwenye mbwa. Na hela ya mbwa Mungu ameikataa. Na ndio biashara yako, inasomesha watoto, inakufanya uishi mjini. Sasa unafanyaje? Utashauriwa, sio kwamba huwa mbwa wote. Utashauriwa anza kubadi plani biashara nyingine ambayo itampa Mungu sifa. Hivyo tu. Kwa hiyo mchungaji wa kweli atafanya. Lakini asiye nani utasikia, ua vyote, teketeza. Wewe ni mtu wa Mungu. Na ameshakuwa. Kwa hiyo Mungu anatutumia wachungaji watusaidie. Kuna huduma moja tu katika huduma tano iliyopewa kuhurumia mioyo ya watu. Na huduma hizo mara nyingi huwa hazieleweki, watu huwa wanashindwa kuzielewa. Mchungaji anaweza kaonekana mzembe, hafanyi mambo sawa sawa, anapitia vipindi hivyo, na amezubaa kwa jambo fulani na kitu fulani kama ni, na watu huwa wanajaribu waingilie kati kama wainue jahazi, na ndipo wanajileteaga shida. Hiyo kazi Mungu ndiye anaendeshaga mwenyewe, na mchungaji Mungu ndiye anamwendeshaga mwenyewe. Wakati mwingine mchungaji huwa anaweza kushuka katika hali ya kiroho mpaka kaonekana hajawahi kujazwa, ili achukuane na ambao hawajajazwa, aanze kuomba nao, kufunga na kuomba. Hata mchungaji anafunga na kuomba tujazwe Roho Mtakatifu. Sasa kumbe hata mchungaji hana Roho Mtakatifu. Ni namna Mungu amemweka awe yuko kuchukuliana na watu kwenye hali zote, kwa sababu kuna kitu anachunga. Ni hii roho atajibu kwa ajili ya hiyo, kwa anahakikisha ipate wokovu, anahakikisha ikae vizuri, anahakikisha imuone Mungu. Sehemu zingine ni nyembamba sana hivi kwamba hakuna huduma itakutatua shida hiyo ya ndoa, ni mchungaji peke yake. Na shida yenyewe iko hivi: ukishaoa umeoa, huruhusi kuoa mara mbili.
Na sasa ni kijana na Mungu anataka kuende mbinguni. Wakati mwingine kukutatulia mchungaji akitumia neno anaua, na yeye anajali asiue. Ndio Mungu akamwambia Musa, fanya hivi, waruhusu wapeane taraka, ila sio neno, ila kwako wewe na kuruhusu kwa hali za mambo na safari ilivyo. Watu wenyewe hawajazwi Roho Mtakatifu, kwa hiyo hakuna kinachowalainisha. Wakiwa na mahasira ni mahasira tu, wako kwenye torati. Kwa muda huu waruhusu wapeane nini? Taraka. Wakishindwa kuelewana, wakishindwa kupatana kwa hali yoyote, bado ni wanadamu hao, wanashika tu torati ya kimwili, hawana namna ya kulainishwa mioyo. Acha waachane na waoe wengine. Ilipofika mbele kwa Yesu anamuuliza swali, anasema tangu mwanzo haikuwa. Kwa nini Musa alifanya hivyo? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao ilibidi waruhusu na Mungu akaikubali. Mwingine ukifanya hivyo umekosea. Hiyo ni pasi kwa mchungaji wa kundi pekee. Akakutwa Paulo na kundi la kanisa la kwanza, ndiye akalishika kama kiongozi, kuliongoza kanisa, kuliweka sawa. Akakutana na hali za ndoa zimekaa ovyo ovyo. Sasa Mungu, nafanyeje? Kuna mahali nikitumia neno linawaua kabisa, hata wokovu na washinda. Anasema kulingana na mazingira utakayoyakuta, ambapo kitumia neno inagoma, sema hapa ni mimi. Ndio maana kwa Biblia kuna Paulo aliposema hapa ni mimi sio Bwana. Na hiyo ni kibali mbele za nani? Na watu wasiojua saa Paulo mwingine amesema hapa ni mimi Bwana. Hata ni kushindwa kuelewa. Hiyo ndio njia ambayo Mungu amewapa wachungaji. Mambo mengine atatatua kulingana na mazingira ya hali za mambo, ambapo kwa kupitisha neno linagoma. Hiyo yani ukipitisha neno unaua. Kwa anatafuta njia ya kuvaa lile kosa, anawaambia hata mawazo yake ya kunusuru mazingira ili huyu mtu afike mbinguni. Ila wewe usiyejua utalaumu. Ona mchungaji, hey, saa hizi mchungaji anafungisha hata mara mbili. Yaani wachungaji wa siku hizi bwana, kwa sababu sio ofisi yako ndio maana unalaumu. Vaa viatu hivyo halafu uende mbele za Mungu. Nabii mwenyewe amefika mahali, Nabii Branham akuta hali za mambo za kanisa, ndoa zimekaa, wameoa mara mbili mara tatu, ndio washirika walio wengi. Yaani alioa, unajua sheria ya Mungu iko hivi, uliyemuoa wa kwanza, yani uliyemjua kimwili ndio mke wako. Una wake wangapi? Nani hapa anaweza kasalimika? Uwe mwanamke yule uliyekutana naye mara ya kwanza mwanaume ndio mume wako. Wengine hao wote unadanga. Una wanaume wangapi? Umeolewa mara ngapi? Tukifuata kwamba nini sheria ichukue mkondo wake. Sheria ituweke sheria kama sheria. Uone kama mtu hana hatia hapa kuhusu ndoa. Ujana umerukaruka na watoto wa watu wengi. Wote hao ni wake zako. Kuna upare wangapi? Ila leo ukiona mtu ana wake wawili unamnyosha kidole. Wewe kwa sababu hawaonekani. Ndio maana Yesu anasema hukumu, hukumu iliyo ya haki. Wewe sheria inasema ukimpata mwanamke kizini, mkamate kwa ushahidi, mpige mawe afe bila huruma. Na waliozini hawajakamatwa, mbona wenyewe wanaishi? Maana sheria ilisema mpaka umuone. Yaani akibainika kafumaniwa apigwe mawe mpaka kufa. Na waliozini hawajakamatwa, wenyewe wana haki ya kuishi. Ndio maana Yesu akaja kaivunja ile. Mafarisayo wamemkokota huyo mama, huyu hapa Yesu, huyu hapa, maandiko matakatifu ambayo nguzo ya moto ilishuka mlima Sinai ilieleza hivi kupitia Musa mtumishi wa Bwana. Na alikuwa anataka Yesu pia akikosea wamuingize kwenye kosa hilo. Maandiko yanasema hivi, mwanamke kisha fumaniwa kwa ushahidi apigwe mawe mpaka kufa bila huruma. Wewe unasemaje? Unaona alivyomrudishia Yesu? Wewe unasemaje hiyo? Unaipinga hiyo? Yesu hakuongea na aliona kubishana nao hawa wanatumia bongo. Biblia inasema alinama, alichoandika mimi na wewe. Biblia inasema akainuka akatamka tu, ambaye hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kumtupia mawe. Biblia inasema akainama tena akaandika.
Biblia inasema wakahukumiwa mioyoni mwao, wakabainika kwa makosa yao. Nini ilitendeka mpaka mtu anaanza kutupa jiwe, anakimbia peke yake bila mtu kumwambia? Yule mama ameinama, hajui kilichoendelea, anasubiri mawe yaanze kuporomoka kichwani. Alisikia tu sauti nasema, mama, wahukumu wako wako wapi? Anageuka nakuta hakuna hata, hakujua kilichoendelea. Sasa hata mimi sikuhukumu, enenda zako kwa uhuru, usitende dhambi. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa anajaribu kuwaambia wale Mafarisayo, Torati imesema anayezini na mume wa mtu au mke wa mtu akafumaniwa apigwe na mawe mpaka kufa. Ambaye amefumaniwa. Vipi ambaye amezini hajafumaniwa? Naye tumfanyeje? Ndio akaja akasema ambaye hajawahi kufanya jambo hilo au ambaye hajawahi kutenda dhambi, awe wa kwanza kumtupia mawe. Mara ya pili Yesu alianza kupambanua mmoja baada ya mwingine. Na alikuwa akiandika cha kubanga, wewe pekee ndio unaona jina lako, mwingine hao. Alikuwa yeye ni Mungu, alikuwa anaingia kwenye mkondo wa kiroho, anakutazamisha dhambi zako. Alafu anasema unataka nikumbue hapa? Jamaa anasema anatupa, anaondoka. Anakuja, wewe bwana cha upele wewe. Juzi ulikuwa na mama cha wenu kwenye gesi ya mtakuja, mkafanya hivi na hivi. Wewe hukushikamatwa, yule mwanamke pia hakukamatwa, mnaishi. Huyu kwa kuwa amekamatwa, na wewe leo tukufanyeje? Alitupa jiwe akaondoka. Kwa hiyo ninachojaribu kukuonyesha kwamba dhambi zingine wanadamu tunaziona kwa macho, tunadhani ndio hivyo, kumbe zisizoonekana ni nyingi kuliko zinazoonekana. Sasa huduma ya kichungaji huwa inaangalia maisha ya mtu, na kwa kuomba na kwa kuzungumza naye, kuhojiana na ushirika, hata anajua huyu mtu yuko hali gani na nikifanya hivi yuko namna gani. Anatatua kulingana na mazingira aliyopo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ili hiyo nafsi ipone. Na ukisema tu kwa kufanya hivi umefungwa, kwa kufanya hivi umefungwa, huwezi kuoa tena. Ni kijana wa miaka 22, kesho ataenda kuoa, umemsaidia nini? Na ataenda kutorosha. Sasa mchungaji ameshakataa, kwa hiyo mimi naishije? Kwa hiyo mazingira, yani kwambie, ukitaka ujue mchungaji ni nani kwenye ndoa, mengine yote haya wote tunaweza kurukaruka tukahubiri. Kutatua ndoa ndio kutabainisha ni huduma ya Mungu au ni ya kimwili au lijipeleka, kwa sababu utatatulia watu vibaya. Dada mmoja thaamini ujumbe vizuri na ni mkereketwa, nguvu zinamshukia kanisani, mpaka unasema nimepata mshirika na ni wa kweli kabisa, lakini mme wake anampa masharti, yeye sio mwaminio. Mama wenu, natoka Tunduma nikukuta hapo nyumbani saa 6, kute chakula tayari, na wewe umepanga ibada muda huo, ndio wako washirika wako wako kanisani. Na dada anakuambia mimi mme wangu ananizuia ibada, eti nisije pastor. Sasa wewe njoo usimsikie. Wewe nikwambie, Yesu na mme wako nani mkubwa? Unaona? Mfuate Yesu. Huyo mwanaume achana naye. Umemshauri vizuri? Sasa nikwambie, huyo dada umemuua. Hujamhurumia, hujajali nafsi yake. Kama ungekuwa wa kiroho vya kutosha na umetumwa na Roho wa Kristo, ungelitafakari kwa kina. Ungemwambia dada, usimuondoe Yesu moyoni, lakini mtii mume wako, ila usiache Biblia, usimwache Yesu. Anakuondoa kwenye ushirika pamoja na wapendwa, lakini hakuondolee ushirika moyoni na Yesu. Kwa kitambo mtii, kwa maana ya kwamba ibada zimegongana na ratiba yake, fuata ratiba ya mume wako, lakini hu moyoni endelea kuabudu. Na hiyo shida tuletee, tutakuombea huku ili Mungu afanye mazingira mume wako aachilie. Lakini endelea kumtii. Akikwambia usije ibada za saa fulani, usije, lakini wewe uwe na ibada moyoni.
Si umenipata? Endelea kushikilia imani ukiwa naye. Kwa lugha nyingine, linda ndoa yako huku ukiwa na Yesu, kuliko ujifanye ati unaasi ndoa yako huko na Yesu. Sasa yule jamani mpagana ataoa mwingine afuata kuacha. Kesho dada utataka kuolewa tena, tunafanyaje? Maana haitapita muda tu utahitaji mwanaume. Na wakwako tulikushauri achana naye. Na kanisa litakuwa limesababisha kuvunja ndoa za watu na kuoza tena. Na jambo hilo ni dhambi. Na shida yote hiyo itakuwa nini? Tulikosa mchungaji aliyetumwa na Mungu. Kama tumepata mchungaji aliyetumwa na Mungu, atatuhurumia na atatetea ndoa zetu, na huku wokovu ukidumu. Dada kutokuja ibadani anamtii mume wake, bado kwake ni ibada. Kwa maana anatimiza neno kumtii mume wake kwa kila. Lakini hiyo haimaanishi umemwondoa Yesu moyoni. Usiache imani, lakini endelea na mume wako. Anakuzuia tu ushirika pamoja na sisi, lakini hajakuzuia ushirika pamoja na Yesu. Kwani amekuzuia kupiga magoti ukiwa unaomba moyoni moyoni? Kwani amekuzuia kusoma Biblia? Hata kama usome Biblia hii, akiondoka kazini utabaki, utaificha mahali fulani, unabaki unasoma, unapiga magoti, unaomba. Ukimwona unaficha, unaendelea na hivyo. Lakini unaendelea kumtii, kwa maana unajua huyu nikitengana naye ndiyo mume wangu, kesho nakuwa mali ya nani tena? Kesho nitakuwa kahaba. Kesho hata wokovu huu utanikosa. Heri ning'ang'anie nilinde ndoa yangu na wokovu pia niulinde. Bwana anatubariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo najaribu nikuonyeshe umuhimu wa mchungaji, ambapo wengi leo hawajajua umuhimu wa mchungaji. Kondoo hajiwezi kabisa bila mchungaji. Na Mungu anajua hivyo. Kondoo hajiwezi kabisa bila mchungaji. Naona zamani za mashariki Mungu aliwapa utamaduni ambao ni neno la Mungu bila wao kujua. Wayahudi walikuwa wanaishi maisha yao, wanajua ni utamaduni na mila na desturi, kumbe ni neno la Mungu. Mambo mengi ukitaka kuyajua Biblia inavyosema, nenda mashariki. Unajua sisi huku tungesema kama vile tuko magharibi, kwa maana ya kwamba mambo mengi tunayosoma mengi hatuelewi, kwa maana hatujui mazingira yalivyo. Lakini ukifika ukayaona, ukarudi kusoma Biblia, ndio unaona Biblia ilivyo wazi. Kule unaposikia kondoo, mchungaji hutangulia na kondoo anamfuata. Israeli kondoo anafuataga mchungaji. Sisi huku sisi tunafuata kondoo, tunaswaga. Kule Israeli hawaswagagi kondoo. Walishafunzwa kondoo tangu mwanzo. Mchungaji akisha, na kule kondoo alivyo, mchungaji huwa analala mlangoni. Ndio maana ile mifano Yesu alikuwa anapiga, sio kwamba anapiga tu ni ya hewani isiyojulikana. Ni uhalisia. Wao kondoo, mchungaji akishaweka zizini, yeye ndiye anakuwa mlango. Analala mlangoni mpaka, yani kwa lugha nyingine anachunga na kulinda. Kwa hiyo hutapita uchukue kondoo bila kumpita mchungaji. Huna namna. Lazima ukapite kwa mchungaji, labda kumshinda mchungaji ndio mlinzi hapa, ndio uingie kwa kondoo. Na wala kondoo hawezi kutoka kule aje ampite mchungaji. Kwa mchungaji ni mlinzi. Kondoo hawezi kutoka nje wala adui hawezi kuja. Kwa mchungaji analala mlangoni mpaka asubuhi. Ikifika kuchunga anatoka pale. Anawapa ishara yeye anayojua, aliyowafunza. Kama ni mlinzi, akitoka hivi kondoo anamfuata nyuma. Kule mashariki iko hivyo. Branham alipita siku moja na gari ya Jeep akiwa na dereva wake. Branham alipofika mahali fulani akaona kondoo hao kwenye barabara za Palestina, na wakina mama wameweka mboga mboga huku na huku, afu ni nyembamba barabara hizo. Na kuona kondoo wengi sana, akasema ngoja vurugu itokee, wakina mama pale wanapata hasara. Ala, mara akashangaa gari barabarani kule mbele zote zimesimama kama trafiki imesimamisha. Akamuuliza dereva, kuna nini? Asa mchungaji anapita na kondoo. Sasa, Branham akatoka nje ya gari akasimama. Akasimama juu akaone nini kinachoendelea. Akaona mchungaji huyo katikati ya mboga mboga za kina mama, kondoo hageuki kulia wala kushoto. Wanamfuata tu mchungaji wao. Mchungaji na baba akisema, mchungaji akatembea, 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 kondoo anatembea. Asa akafika mara karuka, kondoo wa kwanza akaja karuka na mwingine akaja karuka, kama mchungaji wao alivyofanya.
Sasa alipofika mahali fulani akapiga kona ya ghafla. Kondoo wa kwanza akapiga kona, mwingine akapiga kona, mwingine akapiga kona. Akafika barabara, katikati ya barabara gari zimesimama, huyu anakanyaga, kondoo akafuata vile vile. Sasa kule Palestina au kule mashariki wanamheshimu mchungaji kuliko chochote. Wazia gari zinasimama pasipo traffic ili kupisha mchungaji apite na mifugo. Nabii akasema, nikasema nimeipata. Nimeshaelewa. Kumbe ndio maana ya kusema mchungaji hutangulia na kondoo anafuata. Na leo kiroho mchungaji ndiye anatangulia, anakuwa wa kiroho ndio wengine wanafuata. Anaishi maisha mazuri yenye ushuhuda ndipo wengine wanafuata. Anafanya kazi kwa mikono yake ili asisitize fanyeni kazi. Kama hafanyi amekaa hivi, anasema haya fanyeni kazi. Mbona wewe hufanyi? Sasa tuna mchango wa kununulia gari ya mchungaji. Afu wewe ukija unataka gari nikuombee. Sasa mbona mchungaji yetu tunamchangia? Mbona sisi anasema atuombee? Yatakuja bila jitihada. Hayo magari yanakuja bila jitihada. Lakini kama mchungaji angeonyesha mfano kupambana, kujitoa kwenye umaskini, atasaidia kanisa lipambane, lijitoe kwenye umaskini. Na maandiko yanasema hivyo. Paulo anasema hatukula chakula cha uvivu, tulifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe ili tuwape kielelezo. Akasema si kwamba hatuna agizo, tuna agizo ya kula vya madhabahuni ni sawa, lakini tungetumia hiyo tungewalemaza. Tunataka tufanye kazi ili tuwaambie Mkristo anafanyaga kazi. Unaona? Leo wachungaji wamekaa hivi, 4, wameandika 4. Zaleta fungu la 10 wewe. Wewe piga kazi wewe. Sasa mshirika anafika mahali anachoka, anasema pastor hafanyi chochote. Na sasa ninapenda wale shirika la zimamoto la Marekani moja. Wakati moto umetokea kwenye jengo, shirika fulani likaja, mkubwa wake akatoka. Akasema, haya panda vijana, panda. Panda, panda, panda. Sasa akaanza kuhimiza vijana wanapanda. Sasa yeye amesimama. Sasa haikuwa sawa. Sasa ikaja shirika nyingine. Kwa hivyo simama tu, mkubwa wake akatoka. Yeye akawa amepanda mpaka pale juu. Afu anaagiza vijana, leta, leta, leta mtambo huku wa kupuliza maji. Sasa yeye ndiye alikuwa pale juu anaonyesha mfano. Na basi huyo ndio kiongozi wa kweli. Kiongozi wa kweli ataonyesha mfano, ndipo amwambie mwingine afanye vile yeye anafanya. Niwaulize, Yesu hakufanya hivyo? Yeye ndiye wa kwanza kumtii Mungu na kuishi maisha mazuri ya utakatifu ili atupe kielelezo. Yeye hakusimama na kusema haya mwabuduni Mungu nyie tubuni hapo. Yeye ndiye alikuwa anashuka anatubu. Yeye mwenyewe amebatizwa, yeye mwenyewe amelia, yeye mwenyewe amesihi, yeye mwenyewe ametembea hapa na pale kujaribu kuwaleta watu kwa Kristo, huku yeye mwenyewe akijikabidhi kwa Mungu. Na Biblia imesema hivyo, alikuwa analia kwa machozi na anateseka na anapitia majaribu ili awafundishe wote wanaomfuata. Na ndipo sasa, nifuateni mimi. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Muda wangu ni mdogo, somo lenyewe ni refu, lakini Mungu atatusaidia. Lakini nataka ni kuendeleze ujue umuhimu wa mchungaji. Hujui umuhimu wa mchungaji, ndio maana somo lolote au jambo lolote likija, wimbi lolote la upepo, unatoka kanisani kufuata usivyovijua. Na nikwambie, ukishatoka huwa kurudi ni nadra. Na ukitaka kurudi we mwenyewe unaona inagoma. Na wanapoteleaga wapi? Duniani. Kwa sababu ukishatoka roho mbaya inakuingia. Unaanza kusema mambo ya kanisa lako na madhaifu ya mchungaji wako na madhaifu ya washirika na mashemasi, alafu unatukana, unafanya vibaya na umeshatoka unaliteta. Kuja kurudi ndugu yangu. So, kwa sababu huku utagonga tu, kwa sababu Mungu hawezi kukiuka neno lake. Mungu ameweka umsikize mchungaji na ukae kanisani. Na akasema jambo lote likitokea msitoke kanisani. Unganeni pamoja na mlisukume. Hata kanisa ukaona linaenda kombo, usitoke. Kwa maana ukitoka hulisaidii. Uwe umo ndani ukipigana kwa maombi na kwa kufunga mpaka mambo yakae hivi. Mungu na awabariki. Simameni tumshukuru Bwana Yesu Kristo. Kila mmoja aminamisha kichwa chako na moyo. Mwambie Mungu, nisaidie niweze kudumu na mchungaji wa kweli.
Na mchungaji wa kweli ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu haning'inii, huwa anatumia miili ya watoto wake. Huwa anainua watu miongoni mwa kanisa, anawafanya kuwa waangalizi. Mwambie Mungu, nisaidie kudumu na mchungaji ambaye utanithibitishia kwamba huyu ni mchungaji uliyemtuma. Najua mchungaji ni mwanadamu katika upande wa kimwili, atakuwa na mapungufu yake, lakini hayo hayahusiani. Nitamwombea, yeye ni ndugu yangu, lakini hata hivyo ni mtumishi wa Bwana, nami nitamheshimu kama mtumishi wa Bwana. Kukiwa na jambo lolote asitofahamu, nitamuuliza kwa unyenyekevu na nitakuwa nyuma yake na atanielekeza. Bwana Yesu, nimehubiri tu ujumbe ulio katika, wewe utauunganisha mioyoni mwa watoto wako. Naomba kwamba utatusaidia Baba kudumu kuwa waaminifu kwa ujumbe wa saa. Mambo yanayoendelea leo ulimwenguni kote katika shida na majaribu ya wana wa ujumbe, Baba, inahitaji Roho wako Mtakatifu aingilie kati maisha ya watoto wako, awaweke kwenye ile kweli, awadumishe kwenye ile kweli ya Mungu, wadumu katika mwenendo, utaratibu na mafundisho ya kanisa ambao Mungu alimpa Nabii Branham kwamba dumuni na haya, msipodumu na hii kanisa litakufa. Oh Mungu, mbariki kila mmoja wetu ambaye ameyakinika kabisa na kazi ya Yesu Kristo ya Kalvari, ya kwamba ile kazi iliyomalizika Kalvari ndio tumaini lake, ndio ngao yake. Hatuishi kwa yale tunayatenda, tunaishi kwa yale Yesu ametutendea. Bwana tusaidie. Msamehe kila ndugu na kila dada katika hali zote tulizopungua mbele zako. Sisi ni watoto wako. Daima watoto hukosea, daima watoto wana mapungufu, lakini mzazi mkuu anaelewa, anajua jinsi ya kuwasaidia watoto. Bwana, kama mtoto anajaribu kutembea na kusimama na kuchechemea na kaanguka, baba au mama hashiki kiboko na kumpiga, badala yake huinama kumwokota mtoto wake na kumpukuta vumbi na kusema, mwanangu pole, utembee namna hii hutaanguka tena. Nawe unatuambia, mwanangu usiliseme hivi, hili liseme namna hii, hili liseme namna hii. Na hivyo mtoto anajua jinsi ya kutembea. Tusaidie Baba, tupe kupendana kwa moyo, tupe kujaliana moja kwa mwingine, tupe kuthaminiana, tupe kusaidiana, tupe kuthaminiana kama ndugu na ndugu na dada na dada na ndugu na dada. Tupe kuthaminiana kama mke na mme na kuheshimiana moja kwa mwingine. Tusaidie ndoa zetu zipone, tulee watoto wetu vizuri. Jalia tusiwadhalilishe wadada wake zetu kwa kuwaumbua na kuwatamkia maneno mabaya na kuwashusha moyo na kuwaambia wao ni wadhaifu na kwamba ati wao ni watu ovyo. Tuepushe na maneno hayo. Tupe maneno ya kuwatia moyo na kwamba wao ndio wapishi bora kuliko mtu yeyote, nao ni mama tunaowategemea kuliko mtu mwingine tungemtegemea duniani. Ni mke mzuri anayenifulia nguo na kunipikia chakula na kulea watoto wangu na kuwapa chakula na kuandaa kwenda shule. Baba, nisaidie kuheshimu mke kama huyo. Msaidie kila ndugu kumheshimu mke wake, pamoja na madhaifu yote ambayo dada anaweza kawa nayo, hata achukua hayo madhaifu, lakini atachukua yale mazuri anayomtendea. Kama Kristo unavyolitendea kanisa, wewe uhesabu madhaifu yetu, unahesabu vile tunavyopenda kukutumikia. Oh Bwana, wajua nia ndani yetu si kutenda mabaya, bali ni kukupendeza wewe. Kama itatokea tumekosea, ni kwa sababu hatukumaanisha, ni mazingira wakati mwingine yametukosesha, ni hali za mambo zimetukosesha, lakini nia ya ndani ni kukutendea vizuri. Tunaomba utusamehe. Jalia dada wake hao watii waume zao, wawatie moyo katika utafutaji, wasije wakaanza kuambia, mbona wewe unaleta kipato kidogo, mbona wewe uko hivi na vile, mbona wewe umeferi maisha kuliko wengine.
bali badala yake wawatie moyo na kuambia, ndugu, mme wangu kipenzi, utafanikiwa, usife moyo, utalipa hayo madeni yote. Hebu tupate wafariji wazuri, hebu tupate wadada wanaojua kutunza waume zao na kujali ndoa zao. Tusaidie Bwana. Tunaishi ulimwengu uliochanganyikana ambao kuna viumbe havijali wake za watu, vinatongoza kila mtu. Jalia dada zetu wasimame imara wakiheshimu ndoa zao. Wasaidie kama ulivyomlinda Sara kule kwa Abimeleki, ili Abimeleki asimguse. Linda na dada zetu wasiguswe na kina Abimeleki. Walinde kwa ajili ya uzazi wetu, kwa ajili ya maisha yetu. Tunakuomba Bwana walinde. Tunao watoto wa kiume na wa kike wanaishi kwenye ulimwengu uliochanganyikana, ulimwengu uliofungulia dunia kwa njia ya simu, kwa njia ya tableti, kwa njia ya runinga, kwa njia ya kila namna. Ulimwengu umeweka vitu vya dhambi hadharani. Watoto wetu wanaviangalia hivyo na wako kwenye umri wa hatari. Na waombea nguzo ya moto iwazunguke kama ilivyomlinda William Marrion Branham akiwa kijana teenager, wakati anataka atende isivyo, alisikia sauti ya Mungu ikilia shh. Jalia hiyo sauti kalie masikioni mwa watoto wetu, wanapotaka waende nje ya njia wasikie sauti ya maonyo ikiwaambia shh, kisha waachane na dhambi. O Mungu, tunawadai wengine tuko nao majumbani, wengine wako mashuleni, wengine wako high school, wengine wako vyuoni, wengine wako huko mikoani. Popote walipo, tunawakabidhi kwako wana na binti zetu, uwalinde Baba, kwa kuwa ulimwengu ni mbaya. O Mungu, tunaomba utusaidie. Jalia kanisa hili lishikamane pamoja. Jalia kanisa hili lidumu kwenye ujumbe wa nabii, lidumu kwenye mafundisho ya Biblia, mafundisho ya kweli yaliyosimama ya kujenga mtu na kumfanya awe mtu wa Mungu halisi na jirani mwema na mtu mzuri na raia mzuri wa Tanzania, aweze kusimama kutetea ile kweli. Baba, tunalaani maovu yote shetani anayojaribu kuyaingiza na kujaribu kuwashawishi watoto wako, tunayalaani yashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zitawale watoto wa Mungu na upendo wa Kristo ujae ndani yao, wakakuimbie nyimbo na kukuomba wewe, hata wakajae furaha iliyozidi, hata machozi yatoke mashavuni, yakitilika mashavuni mwao, wakikuimbia nyimbo za tenza rohoni na zaburi, huku wakishangilia. Utatupa hilo kanisa zuri la siku za mwisho uliosema alfa itakuwa omega na omega itakuwa alfa. Tunataraji kuliona kanisa liko kama kanisa la kwanza la mitume, le kanisa la Yerusalemu lojaa shangwe na nyimbo. Hata wapoingia majaribuni na kumfunga Paulo na Sila, walikuimbia nyimbo hata gerezani na vifungo vikawaachilia. Utatufanyia hivyo Baba. Tunataraji kuwaona wandugu wanaume na wanawake waliojazwa Roho Mtakatifu wakipepesuka kanisani wakiwa wamelewa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunataraji kuwaona watu tunaweza kuweka matumaini kwao, wanaoishi maisha ya ushindi, hata tuweza kujivunia kwao kwamba tunaye fulani, tunaye dada fulani, tunaye ndugu fulani, mcha Mungu wa kweli. Jalia tupe wahubiri na wachungaji wa kweli waweza kusimama pamoja na wachungaji kupotoka kwa njia ya fedha na ulimwengu, lakini tunaweza kusimama na watu tukasema huyu ni mchungaji wetu, huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu ni mwinjilisti wetu, huyu ni mtume wetu, huyu ni nabii wetu. Tujalie tupatie hao wanaume waliosimama na Bwana asema hivi bila kupatana. Oh Mungu, usituache wala usitupungukie. Nguvu za Bwana zituandame tunaporudi hata majumbani mchana huu wa leo. Uwepo wa Bwana uwe pamoja nasi. Tutembeleane mmoja kwa mwingine, tuzungumziane mema mmoja kwa mwingine, kisha tupendane kwa moyo na kusaidiana katika maisha haya ya uhitaji. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu tusaidie. Mkiwa mmeinamisha vichwa vyenu mmoja kwa mwingine, kila mmoja wenu, naomba kila mmoja ambaye anajisikia kwamba moyoni mwake anajisikia furaha katika ibada hii aweza kuinua mkono kwamba pastor, najisikia furaha, najisikia Mkristo mpya kabisa moyoni.
Najisikia raha kuwa ibadani, na hiyo raha isiondoke, hata ukiondoka hapa yenyewe ikushika hata nyumbani kwako. Na Mungu akubariki dada, ndugu yeyote uliyeinua mkono juu na wa kwangu umeinuliwa. Najisikia furaha. Nabii alikuwa akisema najisikia wa kidini, nami najisikia wa kidini mchana huu wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awape yote mnayohitaji. Hata kote kote mkojiunganisha kwa simu, inueni mikono yenu mkamshangilie Bwana, kumshukuru kwamba mnajisikia furaha. Kitu fulani kinaendelea cha kiroho. Msiondoke kanisani, dumuni na mchungaji wenu. Maandiko yamesema hivyo. Shikamaneni moja kwa mwingine, msiliache kanisa lenu. Simamieni kanisa lenu kwa dhati, msivunje ushirika, msimtenge mtu yeyote. Muombeeni kila akosaye, mnayejua ana shida muombeeni. Jiombee sasa muda huu na kuachilia, jiombee. Kila mmoja jiombee, jiachilie kwa Bwana, mshukuru kwa lugha yako, kwa namna yako, vyovyote vile. Ukijisikia upige magoti hapa mbele au hapo ulipo, ukijisikia kusimama, ukijisikia kukaa, je, jiweke sawa tu wewe mwenyewe vile unajisikia kufanya kwa dakika hizi chache. Hebu na tumwabudu Mungu wapenzi, hebu na tumsifu Mungu, hebu na tumuombe mioyoni mwetu kwa furaha, hebu na tujisalimishe kwake, hebu na tumwambie tunakupenda Yesu, hebu na tumwambie tunajisikia vizuri kuwa ibadani. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jinsi ulivyokuja kutuishia maisha, jinsi ulivyokuja kutupa mfano, ulijaa upendo na nguvu, ulijaa huruma, ukihurumia wenye dhambi, ukihurumia wahitaji. Wewe ni Mungu leo, jana, leo na hata milele, na leo natenda vile vile. Tutakutambua kwa tabia zako, maana wewe unahurumia mioyo. Wewe unahurumia mioyo. Hurumia mioyo mchana huu wa leo. Kanisa hili dogo la Sumbawanga, tukatusa Sumbawanga, maskani ya Mungu, ihurumie mioyo ya watu, wasaidie wana na binti za Mungu. Tunaombea kanisa la Mungu aliye hai ulimwenguni kote, bibi harusi popote walipo, Bwana wasaidie. Shetani anayeleta fujo miongoni mwa ndugu na wadada na kuleta matengano, tunampinga kwa jina la Yesu Kristo. Shetani anayesababisha chuki, tunampinga kwa jina la Yesu Kristo. Tunaalika uwepo wa Mungu na upendo wa Kikristo ujae mioyoni mwa watoto wako. E Mungu, watoto wako wanakuabudu, wanakuomba, wanakusihi, wanakutaka. Kitu fulani cha kiungu mioyoni mwao kinamlilia Mungu. E Mungu, rejeshea mtu yule, dada, ndugu yule, maombi ya mtindo wa kale. Mrejeshee mwenendo msafi na maadili mazuri ya Kikristo. Mrejeshee ndugu yule hali nzuri ya kuishi na mke wake vizuri na kuishi na ujirani vizuri. Mrejeshee dada yule kuishi vizuri na mme wake na watoto na majirani. Rejesha hali fulani mioyoni mwetu ambayo mtu yeyote atajua sisi ni Wakristo, kwa kuwa tunakuwakilisha hapa duniani. Wema wako, uzuri wako, mwenendo wako, ongea yako Yesu, hebu na ijae ndani yetu. Tumeiona hiyo tabia yako ikijidhihirisha kwa Nabii Branham, jinsi alivyokuwa mtumishi wa Mungu na alivyo wa kweli. Jalia hiyo roho mzuri aingie ndani ya watoto wako, roho mzuri wa Yesu ingia ndani ya watoto hao wazuri. Wapo watu wazima, wanaume na wanawake, na watu wa makamo, na watu vijana wa kike na wa kiume, na watoto wetu. Tembelea maisha yao. Sante Bwana Yesu. Amen. Hallelujah. Mungu mpenzi, na kuabudu na kushukuru kwa yote umetutendea ibadani. Jina lako litukuzwe Bwana Yesu. Sifa na shukrani tunakurudishia wewe. Wapo wagonjwa wasiojiweza, hata kama hatujaweka mikono juu yao, uwepo wako ulioko hapa na hii raha na furaha ya Roho Mtakatifu mioyoni mwetu, hebu na ipite iwaponye magonjwa yao.
Wagonjwa, simameni kwa miguu yenu kama ushuhuda ya kwamba mnakataa magonjwa na Bwana Yesu Kristo awaponye, kwa kuwa tunayo amani ya Yesu Kristo ikitawala ndani yetu. Amen, amen, amen. Yeye amemtuma Roho Mtakatifu ili aweze kutenda huduma kanisani, naye yuko hapa Roho Mtakatifu kuwatendea yote mnataka. Haijalishi unataka nini sasa hivi, Mungu atakutendea chochote umetamani maisha yako yote. Yuko hapa kukusaidia. Haleluya! Na kuambia katika jina la Bwana Yesu Kristo, Yesu yuko hapa kukusaidia. Ndugu dada, uwepo wake uko hapa. Waweza tu kujiweka kwake wakfu. Jiweke vizuri wakfu. Mwambie niko tayari kujazwa Roho Mtakatifu, niko tayari. Wewe ni baba yangu, niko tayari. Mimi ni kiumbe mikononi mwako, ni udongo, nifinyange upendavyo. Mimi ni wako Bwana Yesu, na atakutendea hivyo unavyotaka kutendee. O Mungu, ponya mtu fulani anahitaji uponyaji. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, tenda kitu fulani kwa mtu fulani. Ponya ndoa ya mtu huyo, imesumbua muda mrefu, lakini wewe ni Mungu, iponye Mungu, waweze kuafikiana na kuelewana moja kwa mwingine, wasaidie Mungu. Oh Bwana, dada ameeleweka vibaya na ndugu ameeleweka vibaya, wameelewana vibaya moja kwa mwingine. Waweza kutatua hiyo shida kwa kuwa wewe ni mponyaji wa mioyo. Ponya mioyo hiyo, wewe ni Mungu, tulizae hasira. Oh Kristo Yesu, oh Mungu, mpe kazi asiye na kazi, mpe kipato asiye na kipato, walipie madeni ya watoto wa Mungu. Ndugu, madeni yanayokusumbua, yawezekana ibada hii ikawa ni yako na Mungu akamaliza yote na ukapata amani ya moyoni, na akutendee hivyo chini ya upako huu, na kuombea kama mtumishi wa Mungu, ikiwa nimepata kibali mbele za Mungu kwa kunigusa kwa nguzo ya moto, asikie maombi yangu na kukujibu na akufanyie hivyo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mungu akupatie, naamini itakuwa hivyo. Oh, haleluya.